Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Mawaziri wawili wamekuwa wakitoa matamshi makali majuma ya mgomo wa walimu. Lakini wakati wa kusainiwa makubaliano ya kutangaza nyongeza kwa walimu, amekuwa ni waziri mmoja tu aliyekutana na walimu siku isiyo ya kazi Jumapili. Hebu kwanza niseme hivi kwamba baada ya mihemko ya majuma kadhaa na matamshi makali ya majuma kadhaa, Waziri wa Fedha Robinson Njeru Githae amefanya kikao na walimu siku isiyo ya kazi Jumapili na kutangaza kwamba sasa serikali itatoa nyongeza kwa mishahara ya walimu. Mbona Githae kalazimika kutoa tangazo Jumapili akiwa pekee na walimu bila waziri husika Mutula Kilonzo? Ni wiki jana tu ndipo Robinson Njeru Githae alisema kuwa hana idhini ya kutoa hata thumuni ya fedha za serikali, hasa kwa kuwa hazikujumuishwa kwenye bajeti aliyosoma bungeni mwezi Juni. Aliposema hivyo, wengi wetu tulisema bila shaka waziri wa hazina kuu ya taifa amesema na lazima walimu wamuombe Mola hata ifike siku ya kusoma bajeti nyingine Juni mwaka 2013 ambao ni mwaka ujao. Lakini Jumapili, siku ya mapumziko, saa chache baada ya Wakristo kutoka makanisani, tukamsikia Githae akisema kwamba sasa matakwa ya walimu yatatimizwa na serikali. Na ndiyo nauliza, yawezekana kwamba Githae alikuwa akipiga siasa alipokuwa akikataa kuhudhuria vikao vya kamati ya bunge kuhusu elimu? Mwenyekiti wa KNUT Wilson Sossion amedai kuwa Githae alielekea Kirinyaga ya Kati kumpigia debe diwani aliyekuwa akigombea kiti kwenye wodi moja kwa tiketi ya chama cha PNU, huku akiwalaghai wenzake kwamba alikuwa na shughuli nyingi wizarani. Yawezekana kwamba Githae hakuwa anajua kile anakisema alipoapa kutokuwa na hata senti moja ya kuwapa walimu. Swali la mwisho, mbona ikawa ni Githae pekee aliyekutana na walimu Jumapili na hali sekta ya elimu imo mikononi mwa waziri wa elimu? Mbona waziri wa fedha hakufanya mkao na waziri wa elimu halafu wakubaliane kuwa zipo pesa na amwachie waziri wa elimu nafasi ya kufanya mkataba na chama cha walimu KNUT? Je, kulikuwa na njama ya kumharibia sifa Mutula Kilonzo kwamba Githae awe ndiye wa kutoa kile walimu wanakitaka ili isemekane kwamba Mutula hafai kuongoza wizara ya elimu? Kwa nini siku za Saitoti alikuwa ni yeye aliyekuwa akifanya vikao na KNUT hata kama waziri wa fedha alishirikishwa? Hebu niseme hivi kwamba msomi mmoja wa chuo kikuu cha Kenyatta ameniambia kwamba mgomo wa walimu umeathirika pakubwa kwa siasa. Kuna mirengo ya siasa ilitaka kujipatia sifa kwenye migomo hiyo. Kumbuka, baada ya kusainiwa makubaliano Jumapili, kuna waziri ametokea kuwa asiyeendana na sekta yake vyema, lakini kuna yule ameibuka kuwa mtu wa kutatua mambo haraka. Katika kisa cha kushangaza, makubaliano yamesainiwa wakati ambapo kiongozi wa nchi amesafiri nje ya nchi ili waziri aliyesaini apate sifa zifaazo. Hebu niseme tena hivi kwamba kwa kusema sina pesa, Robinson Githae alikuwa akicheza sakata ya siasa. Kwa kusema wasubiri bajeti ya mwaka ujao, Githae alikuwa akipiga ngoma ya siasa. Ikumbuke kuwa kila mara Githae alisema hamna pesa, waziri husika Mutula Kilonzo angekosa la kufanya na kutisha kuwasimamisha kazi walimu. Na baada ya waziri Kilonzo kuahidi kuanza mpango wa kuwafuta kazi walimu iwapo hawangerejea kazini Jumatatu, Githae amefanya mkataba Jumapili, siku moja kabla Jumatatu, na kupata suluhu. Mutula hakuwa na lingine ila kuhudhuria kikao cha chama cha KNUT kwenye afisi zao na kuelezea umuhimu wa walimu katika jamii, na hata akakiri kwamba serikali ilikosea kutoa nyongeza ya mishahara kwa watumishi wengine wa umma na kuacha nje walimu. Mutula Kilonzo aliondoka Jogoo House, afisi yake ya Wizara ya Elimu, na kulazimika kuhudhuria kikao kwenye makao makuu ya KNUT. Ninavyojua mie, waziri ndiye mkubwa, na kulingana na desturi ya utendakazi, mdogo huelekea kwa mkubwa, sio mkubwa kuelekea kwa mdogo. Chama cha KNUT kingeelekea kwa waziri Mutula na wala sio Mutula kushuka hadi kwenye afisi za KNUT. Iwapo si kwenye afisi, basi kikao kingefanyika kwenye mkahawa mmoja jijini kama ilivyofanyika Jumapili kati ya KNUT na waziri wa fedha Githae.
Ninayaona mapengo mengi kwenye mashauri haya. Kuu zaidi ni kwamba malengo ya siasa yaliathiri shughuli nzima na yanazidi kuathiri shughuli nyingi za serikali ya Kenya. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellington Nyongesa.
Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.